Sasa hapa kuna kesi kweli. Huwa anasema nilituma pesa, huwa anasema haukutuma pesa. Sasa unangoja nini? Hii hata ingojui alete statement kutoka kwa Safaricom. La, kuna application ya Safaricom ambazo ukidownload inakutolea bili ulikuwa unatuma pesa, bili ulikuwa unaweka pesa, nani ulikuwa unamtumia, nani umemtolea nani, bili inaonyesha. Hata iko unaenda tu kwa Play Store na download ile application ya Safaricom statement, inaita Safaricom statement, inakuletea document zote, inaonyesha unatuma pesa. So hapa kuna kitu ya kuweka watu, kupeleka watu north, kupeleka watu west, kupeleka watu east. Director J, hii ni simple game. So ulikuwa unatuma pesa ngapi? Safaricom statement iko, una download, si lazima uende kwa Safaricom. Download app uangalie pesa ngapi ulikuwa unatumiwa, ulikuwa unaita aje, ulireceive yes, wewe hadi simu yako tuone ulireceive hii pesa. Hata mtu mmoja simu yake imetosha, si wote, ule ya kureceive au ule ya kutuma, sender and receiver, one of them. Hiyo application inaangalia one of them. So hakuna haja bado tunaenda kwa Safaricom, hakuna haja tunangoja kesi, kwa sababu hawa wakikuja hapa, huyu ako juu, huyu ako juu, huyu ako mwongo, huyu ako mwongo, huyu ako mkweli, huyu ako mkweli, mpaka when? Yes, kama mtu ameshaamua ana cheat, ana cheat, hakuna haja kubembelezana. Yes, na mimi nawaambia watu, wewe mwanamke, wewe mwanaume, ukweli kama umeoana kwa njia ya kisheria, ukweli kama umeoana kwa njia ya kisheria, wacheni mambo ya dating, wacheni ni kama stay, wacheni mambo mpango wa kando, hizo ni mavi, wacheni hizo, ni dhambi, wacheni hizo, ni malaya unafanya, upendo sipende. Yaani situmie hiyo lugha, lazima nitumie. Wale ambao wako dating ni malaya wanafanya, wale ambao iko kwa come and stay ni malaya wanafanya, wale ambao iko kwa mpango wa kando ni malaya ndio wanafanya. Hakuna marriage hapa. Wale ambao wameoana kisheria, pastor amekuwa pale, au imam amekuwa pale, au sheikh amekuwa pale, au bishop amekuwa pale, au family imekuwa pale, au wazee wamekuwa pale, ameoana kwa njia ya halali. Sawa. Kuna issue zingine ni simple way. Kama utrust bibi yako, mdivorce. Usikufe na heart attack, usikuwe na ugonjwa wa sukari, usikuwe na ugonjwa wa kahawa, usikuwe na ugonjwa ya chumvi, usikuwe na ugonjwa wa magadi, usikuwe na ugonjwa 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 ugonjwa. Hapana. If trust imeisha, kuaminiana imeisha, wachane kwa njia ya amani, vile ulipatana kwa njia ya amani. Sawa. Ya pili, hii mambo watu wa kuoana, mtu naenda kukaa nje anafanya kazi 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, 5 months, 9 months, 3 months. Je, mwenzako huku ana survive aje? Wewe huko una survive aje? Sikatai, kutafuta ni lazima, kutafuta ni lazima. So ukishatoka huko kazi yako 5 months, 8 months hivyo, unakuja sasa kufanyia mwenzako leo test muone kama alikuwa anakuamini au hakuamini. Kwa sababu gani? Wewe pale ulikuwa huko, wewe hujui kama huko mambo siku hizi ni mbaya. Kwa sababu gani? Umeangalia social media nyingi mpaka umeingia kwa akili yako, mpaka umejua tu mwenzako anakucheat. Kama uko na hiyo wasiwasi, si uende na yeye. Kama uko na wasiwasi hiyo, si uende na yeye. Au kama uko na hiyo wasiwasi, mdivorce. Ukirudi oa bibi mwingine, ndio usikuwe na wasiwasi, ujue kwa umeenda huko hauna nini? Hauna bibi. Na mimi nawaambia watu ambao wameoa, siongee na watu ambao wana dating, kwa sababu watu wana dating wasting people time, kwa sababu kelele yao na utoto yao wasting time. Kama hii sijui kama ni marriage, sijui kama ni dating, kwa sababu kama mambo ya marriage na una test marriage, please wachie na marriage. Hujui marriage ni nini, hujui kabisa. Ndio maana mimi bado narudia na kuambia watu, dhambi ya siri ni dhambi mzuri kuliko dhambi ya public. Kwa sababu gani? Dhambi ya siri ni wewe na Mwenyezi Mungu na shetani na malaika wamejua umefanya hiyo dhambi. Dhambi ya public ni mbaya sana. Kwa sababu gani? Dhambi ya public umefundisha mtu akujui, umefundisha dunia mzima, Mmefundisha watoto, mmefundisha wazee, mmefundisha wazuri, mmefundisha wabaya. Hiyo dhambi ya public. Kila mtu atafanya hiyo dhambi. Kama hata atafanya kwa siri, atasema niliona kwa mtu fulani akifanya. Sasa yeye anafanya kisiri kwa sababu anajua ni dhambi, kwa sababu alitoa kwako. Kwa nini watu naua? Kwa nini watu naiba? Kwa sababu gani? Hizo vitu ilifanywa kwa public. Like the video, share the video, subscribe.